Mchango, ninajua mimi sifungangi, naimba mwenyewe. Nikisha kuokoa kama wewe ni mwizi, wewe mwizi mbaya sana, alafu uko na magonjwa unagonjekanga, una raha hata sasa umevumilia, mwili na kuingia baridi kama mimi, kuja hapo. Sasa nikiokoa mwizi kama wewe nitakusoma hivyo, Mungu amekuweka mkononi mwangu. Shida ikikupata niko na wewe, hata kwa matope niko na wewe. Hakuna haja niende kuambia hii watu wachange na wakujui. Sasa vile utateswa, Wakristo sasa hivi wanapiga makoti Yesu afufuke, ingawapo waisi wale wamebaki waokoke. Akienda kabisa tutapata tabu. Sasa ilikuwa nawafundisha vile tutakuwa na mambo ile nimemaliza na vile nitawafanyia. Siku ya leo ilikuwa na watu nawapatia ndio twende hospitali na kupelekwa kwa Yesu na maombi pia. Na ndio hii nimekuja nayo. Hata mkiniona nyuma, heri wa nyuma. Wa nyuma alikula mpaka na ugali inaitwa makokoro mpaka ya Mungu yote. Kwa hivyo pole sana, msikasirike, sijawatupa na sijawadharau. Mmeiba miaka ngapi? Mimi naona mmeiba machungu mingi sana, shule ulishindwa kusoma vizuri sana, boma lenu limeharibika, mjengi sana, kapotea hata kwenda nyumbani inakuwa ngumu. Niambie urongo ile nimesema.
Kweli.
Sasa unataka kuniambia urongo ya nini? Nisema ndio maana kako. Bosi. Nani anamjua? Umetoka wapi Nairobi?
Kawangware.
Nyinyi ndio mnanitorokanga. Ukiona na wewe mbona hukutoroka? Teketeo linakuja, teketeo la ajabu. Wenzangu bila Yesu utaenda jehanamu. Iworaida are kwa Yesu yetanga are Unaona watu wa Mungu na unajua Yesu anaenda msalabani. Anaenda na waisi. Uwe mmoja wa kwenda naye. Na ukibaki mtoto hutapona. Hii mwaka Yesu aliniambia ni tuite tembea polepole, nyamaza utamezwa. Mbele kule unaenda kumeharibika, utamezwa hutafika. Sasa hii si mwaka ile ulikuwa unanyonga. Utakuta mwanaume atakubeba, utakunywa.
Kuwekelea urongo?
Kweli
Wewe ni mwizi baya sana.
kabisa.
Kurebu namba 1, uizi namba 1. Huwezi pita na kitu. Watu wa kwenu wanakutoroka. Wakikuona wanaepa, wanasema mwana huyu aliwa kabisa. Unanyonga watu, unajiita jina, ujiitangi Mjaluo, unajiita nickname. Sema
Kale.
Kale. Mjaluo aliitwa saa ngapi Kale? Mjaluo anaitwa Tieno Odhiambo. Unaitwanga Kale kweli? Rudi pale ulikuwa. Mtoto alitembea na watu wa njia mbaya, ukapata shida, hii macho hukuzaliwa hivi, ulipigwa. Kweli? Ulinionako
Sikuona.
ukapoteza macho. Fata Yesu. Sina haja na mambo ya dunia, Bwana Yesu amenirekebisha. Tuanze kitu. Tutamalizia Sunday. Watoto wangu nyinyi wote, Friday mapema, na hiyo Friday ndio tunafaa tufike nyumbani. Yesu wetu ataenda msalabani saa 9, utukute kwa nyumba. Zawadi ile nitakuwa nimewapatia, ile atakula na watu 7 bila alikula nao, mkule mkimgoja kufufuka kwake. Mkubwa wa nyumbani. Mimi si unaenda unajiongeza dawa ya kulevya ndio nikose. Simama hapo ulipo. Pole, kwende huko. Hata mganga ule alisema ati wewe ndio namba 1. Mimi naona wewe ni mjaka ama tiriki. Lakini wewe ni tiriki. Wewe ni tiriki original. Ni kweli? Tiriki kutoka wapi?
Marko.
Chinga wewe kwa Wagalatia. Masaa imeenda na nimekuja kuwanyonyesha, lakini naona imefika. Wewe kama bado uko hivyo, ningependa kuwa hivyo. Nimekupa pesa anze biashara, umekulia kwa mdomo. Nimekununulia maguo, umetupa. Sasa mimi nimekuwa kuangalia na macho, nimekutambua uko na mzazi, mama ameenda kwa bwana mwingine, akakutupa, alikutupa sababu gani? Hawezi kaa na ule mwanaume ukiwa mweusi mpaka unaendelea. Na sasa vile umekuja umepigwa, ulipigwa karibu uwawe. Kuja waambie watu ulipigwa na watu wangapi? Na ulipigiwa, fanya haraka, mimi sitaki mchezo. Ulipigwa kifua na kiuno.
Nilikuwa ninanunua. Niko huko Mlulwa.
Ulipigwa na watu wangapi?
Wengi mob justice.
Mimi sicheze wangu. Ona ringa, lakini mimi nafanya kazi ya ukweli. Mimi nilikupatia pesa anze biashara, nikutambua wewe ni mtoto. Mama ameolewa na baba ya kambo, baba ya kambo anakufukuza mpaka ukafanya wakakosana, akakupatia pesa ufungue biashara, mtoto ulienda ulikula. Mtoto kila Jumapili nikakwambia chukua 1,000 1,000, unaenda unanunua dawa ya kulevya. Nikakwambia kama hujashindwa na maombi yako, utatwangwa mpaka utakuja utarudi mwenyewe. Umerudi ama hapana?
Nimerudi.
Sasa ulifukukia wapi?
Kusaidiwa tu nilisaidiwa na watu wa kupita njia.
Ndio wakakuokoa. Ulikuwa umerudi kwa kundi yao.
Hapana. Nilogeuziwa tu nageuziwa.
Ati?
Nageuziwa, wanasema ni yeye, anasema
Sasa ulikuwa wewe. Nini kilikupeleka kwa simu? Na nimekufungulia biashara. Sasa wewe uko upande ya kukataa. Ile mtu alikataa, ndio utasema haki. Tembea nywele zako ulifunzwa nini? Mimi si ng'ang'a, nitasema si ule mtu anasemanga akanyesha mgongo ni kunaa. Mimi niko na kibao yangu. Mlikuwa hapa nikisaidia huyu mtoto. Huyu nikamnunulia pikipiki. Hata kama anajiita maskini, wewe utaenda mbinguni. Sasa huyu manya akikuinua. Alinitupa kwa nini? Alienda na mwezi na maskini. Hakuenda na pikipiki. Mtoto kwenda rekebisha tabia, Mungu wangu atakuinua, hiyo nywele nyoe, hakufunga na hiyo, ukae kama mtakatifu wake wa Israeli, ako pamoja na wewe, utachange na atakuchange. Karibu. Mtoto wa watu Nairobi, Ni Illuminati. Enda tupu. Hiyo kitu imeisha nguvu saa hiyo, naona tu ni mwisho hiyo, si mwisho ya dunia. Hiyo ni shortcut way. Toka kwa shortcut way. Enda kwa ile inaendelea. Mungu akubariki, uone kile kifanya kote dunia. Yani, karibu. Mtoto wangu, soma mstari moja twende. Simama pale, enda nyoe hiyo manywele zako, uokolewe. Umepigwa, umelala kwa baridi, hukusaliwa hivyo, hukusaliwa angaliange kama mchalo kwa kwenu moya kwa Marachi amefuata yeye mbio kwenye nikachikicha nikanyesewa. Oya kamano kitimo kamano kenda. Iwinjo? Sawa. Ndoa na Ezekiel. Halafu unakuja kukaa ati unasema unafunga nini? Unafanya nini? Nikakwambia mtoto, Sauli pali huko kwa maombi, utafikia kwa majini na utafanya chochote. Nilichoma ukakasirika ukasema huyu ubiro ng'eyo. Ang'eyo ang'o? Anaseng'eyo Nyasaye, to Nyasaye oware malich. Aonge gimoro ma moro ma abiro ng'eyo. Mimi nimeshaokolewa na nikaoshwa. Akanipanga na akanipangilia. Nani mwingine Wakutusi atapita, lakini Yesu hatapita, atatulinda. Soma.
Bwana asifiwe sana mami. Bwana asifiwe tena. Shukrani kwa mami na Mungu wa mami. Mimi nilikuwa mami kama mtoto. Nilikuwa jambazi, na mimi nilikuwa kwa jambazi, nilikuwa naitwa Jimmy, ambaye alikuwa professional na Christian. Na mimi akanichukua, amenisomesha, amenipeleka kazi. Na mimi nashukuru kwa Mungu.
Soma mstari tena. Sio lazima inyeshe inalia mwana wa Mungu ataenda msalabani. Na inalia tabaki waokolewe wasiende marisasi. Aliyaponya wa Misri, si marisasi waendee. Atawafukuza huko. Nasema na mamisi alikuwa.
Bwana asifiwe tena. Kwa imani nasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 21. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika
Walipokaribia Yerusalemu, majambazi walipokaribia Yerusalemu, watu wote Yerusalemu, msikie Yesu alifanya nini?
Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijijini kile kinachokaribia, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee.
Yesu akafungua yote, mizigo yote, wakatoka, akawaletea, wakashinda. Shetani ashindwe. Naomba Asante Yesu wa Nazareti, tulianza na wewe, tumemaliza na wewe. Shetani ashindwe, Mungu ashindwe, Mungu ashindwe, shetani hama,